Kadiba. Usiwe na mashaka Kadiba, kila kitu kitakuwa hadharani muda si mrefu. Tuweni wapole wana Lunyasi. Ehe, Alajir anasemaje vipi kuhusu mkutano mkuu, upo au la? Mkutano mkuu unakuwepo kwa kalenda maalum ambayo tumejiwekea Simba Sports Club. Mkutano mkuu wetu wa mwisho ulikuwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi, umefanyika Januari mwaka huu. Tafsiri yake ni kwamba mkutano mkuu mwingine utafanyika tena mwaka mmoja baadaye, kwa maana ya Januari. Ehe, mwingine eti semaji, nasikia na wewe unasepa Pendo 60-20 Pendo. Mimi bado nipo sana mpaka wanitimue. Nyumbani kwenu unaondokaje mtu bwana? Pendo 60-20 nipo hapa. Haya. Deogratias Boniface anauliza vipi kuhusu Kramo? Kramo alikuwa majeruhi, bahati mbaya sana msimu uliopita wote hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu alikuwa na majeraha, lakini tumemtibia na hili tunapaswa kujipongeza Simba Sports Club. Tumekuwa na ustahimilivu mkubwa sana kwa mchezaji wetu, tumemtibia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu bila kuchoka na tukimlipa stahiki zake zote. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi kijana amepona kabisa. Hii maana yake ni kwamba timu itakaporejea mwishoni mwa mwezi huu wa sita na kuenda kuweka kambi pre-season nchini Misri mwanzoni mwa mwezi wa saba, Aubin Kramo atakuwa sehemu ya wachezaji watakaokwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Cha kusema tu ni kwamba ule muda wa kumenjoy na kumfurahia Aubin Kramo wana Simba umefika rasmi. Haya, mwingine.